Hizo kanga, kwa vile leo tunapaza sauti kwa Mama Samia, naomba kila mwana mama hiyo kanga anaiweka begani. Yaani iweke begani kanga, tuonyeshe kwamba leo Mwananyamala tunapaza sauti na Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Asanteni sana. Asanteni sana. Kabla sijafungua mkutano huu, nipende kuwashukuru kwanza wajumbe wangu wa mkutano mkuu. Mimi naomba nimalize kabisa. Niwashukuru sana wajumbe wetu wa mkutano mkuu wa kata ya Mwananyamala kwa kutuchagua mimi pamoja na kamati yangu ya maandalizi ya utekelezaji. Niwaombe sana wajumbe wangu, uchaguzi tumemaliza. Sasa hivi tunatakiwa tufanye kazi ya Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi tumemaliza, tufanye kazi ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana, kwenye uchaguzi kuna mambo mengi sana, mambo mengi mengi. Mambo mengi sana yanatokea mtu akiwa na jambo lake. Hata mimi na mwenyekiti wangu bingwa kabisa, dada yangu kipenzi Pili Mogera, tulitofautiana, lakini sasa hivi tuko pamoja. Mwenyekiti wangu oye! Lakini yote hiyo ni katika kutafuta dola ya Chama cha Mapinduzi. Katika kutafuta dola ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi tunafanya kazi pamoja. Huyu ni bosi wangu, ananituma natumika. Uongo kweli? Ananituma natumika, na nitaendelea kumheshimu. Kina mama oye! UWT. Hivyo basi niwaombe na nyinyi kwenye matawi, kama mlikuwa huko mna huyu wa nani huyu wa nani, sasa hivi wote tuwe kitu kimoja. Niwaombe kabisa tuache kabisa makundi. Niwashukuru sana na ninaomba ushirikiano wenu. Huku peke yetu sisi na kamati yangu ya utekelezaji hatuwezi, bali nyinyi ndio mtatuwezesha. Asanteni sana.
Safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wangu nakupenda, na viongozi wenu mlionikumbuka jina langu, nasema asanteni sana, nawapenda mno. Asante sana. Naomba nimkaribishe kiongozi wetu wa jimbo letu wa kata 10. Leo kaiba muda kaja kwetu. Ni furaha nzuri na upendo mzuri sana kuacha kazi zake kuja hapa kwetu. Karibu kaka Tarimba kama Tarimba. Asanteni sana. Jamani, nyimbo basi.
Chama chetu macho na masikio, wajumbe wote, poleni kwa safari mikoa yote,
CCM oye! Mwananyamala.
Kwamba Chama cha Mapinduzi lazima kiwe ni chama imara, na uimara wake lazima tuupate kupitia jumuiya za chama. Chama cha Mapinduzi kisingependa kuwa na jumuiya legelege. Chama cha Mapinduzi wakati wote kinataka kiwe na jumuiya ambazo ziko imara kuanzia ngazi ya matawi hadi taifa. Chama cha Mapinduzi. Na tunavyoona jumuiya zikifanya kazi yake, zikachukua nafasi yake ya uimara wake, kuhubiri upendo, kukataa mgawanyiko, hicho chama lazima tukiheshimu sana na viongozi wake. Majuzi nilikuwa kwenye kata ya Makumbusho, walifanya mkutano kama wao ni mkutano sijui mnauhitaji mkutano mkuu, lakini ulikuwa na watu karibu 400. Dadangu hapa yeye ndo alopelekea chakula, anajua idadi, sahani 400, lakini kuna wengine waliongezeka ongezeka. Walijaa vibaya mno. Lakini kule nikawaambia, na sifichi, bahati mbaya sana mmenialika mie, mimi nina tabia ya kusema kile ambacho nakiamini kwamba ni haki ya Sipendi kumung'unya maneno. Hizi dhamana tunazopewa zina sababu yake ya kupewa sie. Kuna sababu ya Ligu leo kuwa mwenyekiti. There is a reason. Kuna sababu ya Pili Mogella kuwa mwenyekiti. Kuna sababu ya mwenyekiti kuwa mwenyekiti na wengine wote hawa. Kila mmoja kuna sababu yake. Na Mungu anaridhia kwa sababu viongozi hawa wanaongoza binadamu ambao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Ni mtihani. Kuwa kiongozi ni mtihani. Unamuona kiongozi anabagua watu wengine. Unamuona kiongozi anahubiri huyu wangu, huyu si wangu, huyu anamtaka, huyu hamtaki. CCM haijaumbwa hivyo. CCM imeumbwa kumuheshimu kila mmoja. Si mnajua ahadi za mwana CCM? Mnazijua? Katibu, kwenye semina yako hebu wasomee ahadi za mwana CCM. Binadamu wote ni sawa, na wakasema na Afrika ni binadamu wote ni sawa. Haina maana mimi leo kuwa mbunge nipandishe mabega eti kwa sababu mimi ni cheo cha kuja na kuondoka. Kumekuwa na wabunge wangapi? Tell me, walikuwa wabunge wangapi hapa? Nani aliokalia ubunge mpaka wengine wametoka wanautaka lakini umewaponyoka? Ni mafunzo. Kila tunachokiona ni mafunzo. Hivyo mlichokifanya leo na mkahubiri upendo, na nikaona Ligu anakumbatiana na Pili Mogella, wenyewe sijui walikuwa wamekoseana nini aita huko, sijui kama ni kweli, lakini leo na huu uwe ni upendo wa kikweli. Msitufanyie kwa ajili ya kupiga picha, uwe ni upendo wa kikweli, na Mungu awabariki katika hicho ambacho mmekifanya, kwa sababu nyie mmekuwa viongozi, mmekubali kuwatumikia watu. Ukiwa kiongozi ukubali kuwatumikia watu, si kujitumikia wewe na kuwatumikia watu walio karibu. That is wrong. Hiyo ni makosa makubwa. Na kwa kuwa Mungu anajivunia viumbe wake sie. Kwa wale Christians mnajua huyu anaisema mwenyekiti, ulimsikia nilivyosema ananashifu kwenye kitabu cha Genesis, Mungu alivyosema tumuumbe binadamu kwa mfano wake. Anataka binadamu mmoja akimwangalia binadamu mwingine aogope utukufu wa Mungu, aogope kumfanyia ubaya binadamu mwenzake. Leo hii kuna wenzetu, na Mungu awajalie waondokane na ita kichaa hicho, kwamba anataka fulani ndio awe kiongozi, fulani akose yeye, na anatengeneza misimamo kwamba huyu ndio anafaa, huyu hafai. Hii sio sahihi. Watu waheshimiwe, kila mtu aheshimiwe kwa nafasi yake na kwa maamuzi yake. Tusiingiliane katika mambo ya uchaguzi na fikra zetu. Pata aheshimu binadamu mwenzake. Na nikawaambia hao wanaopanga safu tutatumia watu hao hao kupata kura za maoni, Mungu akijali, mwaka 2025. Hao hao utawatumia. Wao wapange, tutawatumia. Mwaka 20 mimi sikuwa nimemjua yoyote ndani ya chama, uongo kweli? Lakini mlikiona kilichotokea. Sasa leo watu washaanza kampeni, wanahangaika. Mimi nawasubiri. Mimi niko timamu kabisa, tena wajipange vizuri, nawasubiri. Mimi mkali kama Mayele vile anavyopiga vitu vyake. CCM oye! 14 tutakuwa na halmashauri kuu ya wilaya ya jimbo kwa minajili ya kupeleka taarifa ya utekelezaji kwenye ofisi ya mbunge. Tunataka tuipeleke kwa vipimo vyovyote vile. Ndani ya miaka miwili tumefanya vitu vikubwa ambavyo havijafanyika labda kwa miaka 15 iliyopita. Kuna ushahidi huo, na lazima tuseme kwamba pongezi zote tumezimpelekee rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna kata zilizokuwa zimetengwa, naweza nikatumia neno kutengwa kwa udhahiri kabisa. Kwa mfano kata ya Kinondoni, kata ambayo ina jina la jimbo hili, ina jina la wilaya yetu, Haikuwa na hospitali hata dispensary ya serikali kwa kipindi chote tangu tumepata uhuru mpaka leo. Haikuwa na secondary school ya serikali ya wananchi, hizi ambazo tumezijenga jenga huko. Barabara zao unaweza kuhesabu labda barabara moja au mbili, lakini leo Kinondoni imekuwa ni ya mfano mkubwa sana. Na nataka niwaambie yote hii ni juhudi za viongozi mliowachagua, lakini juhudi kubwa sana hiyo kwa Mama Samia, kwa sababu hata nakumbuka aliwapa wabunge, kila mbunge aliwapa bilioni hivi kwa minajili ya barabara. Mimi nimewatengenezea barabara wale, barabara ya Togo, ukienda kule ambako ulikuwa kuna tisha ukipita, leo Kinondoni kule kumekuwa kuzuri sana. Tumetengeneza barabara ya Best Bite. Best Bite ilikuwa ukipita maji yamejaa sana. Tumetengeneza barabara ya pale chuo kikuu ile pale tunapofanya mikutano ya hadhara. Na huko ndani kunatengenezwa zaidi. Mwakani tunatengeneza barabara nyingine 4 katika kata tofauti. Nilikuwa nafikiria kwamba kila mwaka tungekuwa na utaratibu huo, leo Kinondoni kusingekuwa na kelele za miundombinu, tungekuwa tuko mbali sana. Kigogo ni maeneo ambayo kama yalikuwa yametelekezwa pia mwenyekiti. Leo nenda kaangalie Kigogo. Ndugumbi, wakati nafanya kampeni nilikuwa nalalamika sana kuhusu barabara. Tunajenga pale barabara mbili, Mkalamo 1 na Mkalamo 2. Kuna Ali Maua tunakwenda kujenga. Kuna kata ya Mzimuni tunakwenda kujenga. Kuna maeneo mengi sana tunakwenda kufanya mambo mazuri. Hivyo CCM tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele. Hivyo unganeni, kuweni pamoja. Mfano mzuri umeonyeshwa na mwenyekiti wenu na mwenyekiti wa CCM, kuweni wamoja. Kama kuna watu walisigana sigana huko, sameheaneni. Hebu kila mtu amwambie mwenzie tusameheane. Tusameheaneni jamani. Tusameheaneni. Kama umemkosea, hujamkosea, tusameheane. Na mwenyekiti wetu utusamee mara mbili. Tumekupa kazi mara mbili. Mungu awabariki jamani. CCM oye, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mbunge, karibu. Tunapaza sauti. Karibu.
Samia kweli, Samia kweli, Samia kweli, Samia kweli,
Katibu wetu wa UWT wilaya ya Kinondoni,
Samia kweli, Samia kweli. Tuna imani na mchapakazi.
mjumbe wetu wa
Vijana twende, vijana twende, vijana twende, vijana twende, vijana twende, vijana twende.
Fatima
Tutamlinda rais wetu.
ni wafanyakazi wa ofisi ya mheshimiwa mbunge wetu. Hebu tuwachapie makofi. Karibuni sana sana sana.